GOZBERT amechoma hii gari ambayo alipewa miaka 3 iliyopita na nabii mkuu GeorDavie kutokea Arusha. Sababu zilikuwa ni hizi hapa. Kama utakuwa umetazama hii video ambayo GOODLUCK GOZBERT ameipost kwenye akaunti yake ya TikTok, utakuwa umeona kitu ambacho kinaendelea, na kama hujaiona basi sikiliza kwa makini hapa. Ni kwamba huyu mwimba nyimbo za Injili nchini Tanzania GOODLUCK GOZBERT ameweza kuchoma gari aina ya Mercedes Benz ambayo ilikabidhiwa miaka 3 iliyopita kwenye kanisa la nabii mkuu kutokea Arusha, GeorDavie. Sasa hichi ni kitu ambacho hata mimi nilivyokiona nikasema yo, what's going on? Kuna kitu gani kinaendelea hapa? Lakini uhalisia ni kwamba ametupa kitu kidogo tu ambacho kinahusiana na yeye kuchoma hilo gari. Amesema kwamba anahisi kwamba hilo gari alilipokea katika madhabahu ambayo sio ya kimungu. So hichi ni kitu ambacho kimewafanya mashabiki wengi wa GOODLUCK washtuke kwamba madhabahu sio ya kimungu tena inakuwaje? Lakini pia ukiangalia watu, nikiunganisha doubt kutokea kwenye hizo comment za kwenye hiyo video, watu wanasema kwamba ni kama miaka 3 tokea GOODLUCK achukue hiyo, akabidhiwe hilo gari, ameshuka kimziki. So watu wengine wanasema kwamba maybe amechukuliwa nyota yake, kwa sababu jamaa alikuwa anatoa back to back hits, na mimi ni moja kati ya mashabiki zake ambaye ninapenda the way anafikisha neno la Mungu kwa sisi vijana. Tuna namna yetu ya kufikishiwa neno la Mungu. So jamaa amekuwa akifanya kazi nzuri sana, lakini ni kama vile amefifia. So watu wanasema maybe yeye ameona hilo gari ndo sababu ya yeye kushuka kimziki. Hizo ni doubt za watu tu. Lakini pia wengine wanasema kama madhabahu sio ya kimungu, ina maana hao pia waliokabidhiwa magari, kwa sababu nabii mkuu amekuwa akikabidhi magari kwa watu wengi sana, so wao pia mbona kama vile mambo yao yanaendelea. So GOODLUCK maybe anajiogopa ama anaona kama vile ameshuka kimziki, ameanza kujishtukia. So haya ni baadhi tu ya maoni ya watu, lakini yeye ameeleza, amesema akipata time watu wataweza kuelewa kwa nini amefanya hicho kitu na ataeleza kwa undani zaidi. Maybe alikuwa anapanda gari anaona vitu vya ajabu, anaona hii ni gari kweli, au maybe anaona alichukua hiyo gari kimakosa. Maybe ilikuwa sio, ilikuwa labda ni njama ya kuweza kuchukua nyota yake ama vitu vingine. Hizi ni vitu ambavyo tunaongea wanadamu, so yeye mwenyewe ataweka wazi kwa nini ameweza kufanya hicho kitu. Lakini pia ningependa kuona maoni yako hapo chini, unahisi kwa nini atakuwa amechoma hii gari? Na inaonekana ameenda sehemu ya mbali sana, amechoma hii gari kwa kuona labda angeiuza ingeenda kuleta madhara kwa watu wengine. Wengine wanasema kwa nini asingeuza akawapa watoto yatima? Jamani, kama ameoteshwa anaona kabisa hii ni kitu ambayo ina athari kwa watu wengine, so kuichoma labda ameona ni option nzuri zaidi. So niambie kwenye comment section, unaona alichokifanya GOODLUCK ni sahihi? Tell me in the comment section. Mimi naitwa Lil Siki, usisahau kunifollow, kulike na kucomment.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Naitwa GOODLUCK GOZBERT, ni mtumishi wa Mungu aliye hai, na tuko mahali hapa kwa ajili ya tukio moja maalum sana ambalo imempendeza Mungu lifanyike siku ya leo. Na kwa wale ambao mnatufuatilia, una uwezo wa kuona.